Good morning, mtazamaji wangu. My name is PST Maombi. Thank you for subscribing my channel na Mungu akutende mema. Leo tunaongelea juu ya wanaume na tunaongelea hii na ni advice ambayo itakusaidia wewe ukiwa mwanaume ambaye huwa una beg sex na huwa una beg respect. Na ndio uweze tumalize ile shida ambayo wewe mtazamaji wangu una beg sex kwa mke wako. Hiyo ndio alijua weakness yako na akajua weakness yako ni sex, na leo hii mpaka inakuumiza. Na ndio ende tuweze kusuluhisha ile shida kwa ndoa zetu. Let's go to advice today. Mwanamke wako mara mingi unakuta ukitaka kitu ama ukitaka sex kutoka kwake, anakwambia utume 1,000 kwao, ama mnunulie nguo, ama mtengeneze nywele yake, na anasema ile anataka si ile unataka, na inakuwa ni must, unamhitaji mwili wake na unahitaji mwili wako pia. But ndio hii shida tumalize. Ukitaka mwanamke wako usibeg for sex, make sure una satisfy your woman in bed. Ukimfurahisha kwa kitanda, una make sure wakati unamfurahisha unamuuliza kama anaridhika ama unamuumiza ama anafurahia. Akikwambia anafurahia, treat with respect mwili wake na una make sure anafurahia na we unafurahia. Utakuta ile sex hutabeg tena juu huwa anafurahia sex na we huwa unafurahia. Kwa hivyo utakuwa unamhitaji bila kutoa ile pesa ambayo unashika nywele wala kuambiwa tuma pesa ndio nikufurahishe. Wengi wanafanya hivyo juu wanaume na sisi tumekuwa tunaenda pale haraka haraka na kuwaacha kama wamehang, yeye akiwa na feelings, wewe unafurahia. Ndio sababu wana take that advantage. Ingine tunaenda kwa respect. Respect ndio upewe na mwanamke respect, the way you treat you are ready. Ukimtreat vizuri kwa upole, kwa upendo na kumuonesha ni wa maana kwako, respect itakuja. Na respect usibeg, fanya vile nimesema, na ukifanya hivyo respect itakuja without begging na sex itakuja without begging. God bless you for watching me. Wewe uliye na shida, Mungu akukumbuke na akutende mema. Thank you for watching me.